Zetu wa kiroho hatuwezi kujenga misingi otherwise baba zetu wa kiroho walikuwa wanafuata misingi ya yule Kristo. Tutaendelea.
Amen.
Lakini kama wamejenga misingi kwamba sasa hakuna damu ya Yesu, hakuna nguvu ya Mungu, hatuwezi kuelewa hapo tena. Hatuwezi hapa tunakuacha. Kama ukiwa mzee na ndevu zako, tutakuacha. Bwana asifiwe.
Amen.
Msingi ni Kristo Yesu. Hakuna nabii mwingine, ni Kristo Yesu.
Amen.
Kama alisema muingiapo mwendapo sokoni nunueni vyote. Amen.
Amen.
Ni nani wa kutuzuia tununue vichache tusinunue vyote? Tunanunua vyote kwa mamlaka ya jina la Yesu. Mwambie jirani yako anunue vyote.
Amen.
Mwambie jirani yako anunue vyote.
Anunue vyote.
Haleluya.
Amen.
Ombaje? Tuko kwenye Sunday school. Unaombaje? Mtume Paulo tunaona anapokea kazi. Kazi, utume. Bwana asifiwe.
Amen.
Kila Mkristo hapa ni mtume.
Amina.
Ana kazi. Mtume maana yake ni mtu mwenye kazi. Bwana asifiwe.
Amen.
Mtu mwenye nini? Nikisema mtume, mtume, mtume go, kuna shida? Hapa Tanzania hapa eti mtume basi ni mtu maalum sana. Ni mtu mwenye kazi aliyotumwa, ni aliyetumwa. Haleluya.
Amen.
Waingereza wanaita dollars. Dollars, D O U L E S. Dollars, mtume, mtume aliyetumwa alipokea kazi ili ainjilishe. Ni aina gani ya hiyo injili? Ni aina gani ya injili? Sababu tunazungumzia tu waraka wa kwanza tu kwa kitabu cha Warumi ndio tunazungumzia. Tunaosema dhambi ya mataifa. Najua muda wetu umeshaenda na hii mvua tutatoka. Tuendelee. Bwana asifiwe.
Amen.
Mungu kaita kineema.
Eh.
Kuna kaneema, kuna kineema fulani kapa. Haleluya. Bwana asifiwe.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Aina ya injili aliyotengwa kuihubiri Mtume Paulo mwanzo ile Warumi 1 aya ya 3 na 4 ni injili ya Mungu kuwa katika mtu. Injili ya Mungu kuwa katika mtu. Na hili ndilo ambalo dunia na mataifa hawaelewi wala hawataki kusikia. Mungu katika mtu. Kwa sababu Yesu alikuwa ni Mungu kamili na mwanadamu kamili. Mtume Paulo anapewa kazi nzito ya kwamba Wayahudi hawa, Wayunani hawa, mataifa hawa wajue ya kwamba Mungu yupo katika mwili, lakini pia yupo katika ubinadamu. Hichi kitu hawakubali, watu wengi hawakubaliani na hili jambo. Yaani ile hali ya kumwilishwa, yaani Mungu kumwilishwa, Mungu kupokea mwili. Ndio maana nasema hivi, hata mtoto uliye naye, mtoto ambaye anazaliwa leo na mama, hana miingiliano ya kidamu. Damu ya mtoto na damu ya mama iko tofauti. Unakuta mama ana grupu A, mtoto ana grupu O. Kwa sababu tumeumbwa kwa njia ya ajabu. Sema njia ya ajabu.
Njia ya ajabu.
Sema tumeumbwa kwa njia ya ajabu.
Tumeumbwa kwa njia ya ajabu.
Tungelijua hilo tungemtukuza Mungu, tungemuinua Mungu.
Amen.
Tumeumbwa kwa njia ya ajabu.
Amen.
Au katika vile tunavyovipata, Mungu hayupo hapo. Mungu yupo katika uelewa wa mwanadamu ya kwamba amemtambua Mungu yupo wapi, yeye yuko wapi.
Amen.
Nafasi ya Mungu. Rumi ile 1:16 anasema 16, kwa maana sionei haya Injili, kwa sababu ni uweza wa Mungu Ninayemsuka, ya kumwambia rafiki yangu kwenye basi, ya kumwambia rafiki yangu pale nyumbani tunapolima kwenye miraba, tunamwambia habari za Yesu. Anasema kwa kuwa sionei haya Injili, kwa sababu ni uletao wokovu, ni Mungu pamoja na wanadamu. That is powerful.
Amen.
Mwanzo wa Injili au chimbuko la Injili ni Mungu. Hali ya asili ya Injili ni kuwa na nguvu ya Mungu au uhalisia wa kiungu. Matokeo ya Injili ni wokovu. Wokovu dhidi ya utumwa wa dhambi, dhidi ya vifungo vya shetani. Wakati mwingi tunapompeleka Yesu kwa watu, watu wanapokea wokovu. Wokovu huo inakuwa ni kifungulivu kwa wale waliofungwa kutoka kwenye utumwa wa dhambi.
Amen.
Hatusemi ukahubiri Injili ukalete mtu hapa kwa mchungaji Peter. No.
Yes.
Umpeleke mtu Kingdom Mission International Church. No. Haleluya.
Amen.
Umpeleke katika kufunguliwa kwake. Umpeleke katika wokovu wake. Umpeleke katika ustaarabu wa fikra zake za kumwelewa Mungu na kumuinua na kumdhihirisha, si kama mataifa wafanyavyo, bali ni kama taifa la Mungu lifanyavyo.
Amen. Amen.
Lengo la Injili ni kuwafikia watu wote duniani, Wayahudi na wa mataifa. Angalia ile 17, Rumi 1:17.
Nasema kwa maana haki ya Mungu inadhihirishwa ndani yake toka imani hata imani,
Ndiyo. Kwa maana haki ya Mungu, sikia, inadhihirishwa ndani ya nani? Ndani ya huyu Mungu mtu Kristo Yesu. Hichi ndio kitu cha kukomaa nacho, paranjo. Na hichi ndio kitu cha kukomaa nacho na kwenda kuambia mataifa kwamba nguvu ya Mungu inadhihirishwa ndani yake. Endelea.
toka imani hata imani,
Toka imani hata imani.
kama ilivyoandikwa,
Kama ilivyoandikwa, mwenye haki ataishi kwa imani.
mwenye haki ataishi kwa imani.
Piga Yesu Kristo makofi.
Amen.
As a stone into mighty waters. Hallelujah.
Amen.
Hili ni neno la Mungu, hata kama hutaki kulisema, lakini limetoka kwenye Nehemia 9:11. Bwana asifiwe. Tutoke kwenye mazoea. Sasa huu mstari mimi nitausemaje? Hata Bwana Yesu asifiwe, ujiulize ulitoka wapi?
Amen.
Haleluya.
Amen.
Sijui Wakristo wangapi wanajua kama Bwana Yesu asifiwe imetoka wapi. Haleluya.
Amen.
Bwana Yesu atukuzwe. Injili itukuzwe. Nguvu ya Mungu itukuzwe. Ndani ya mtu kuna nguvu ya Mungu na kuna nguvu ya ukombozi.
Amen.
Haki ya Mungu, hili neno nasema haki ya Mungu ni maneno yaliyorudiwa mara 60 katika waraka huu wa Mtume Paulo kwa Warumi. Haki yake kwa kumwadhibu mwanawe Yesu Kristo, na katika ufufuko wa Yesu Kristo Mungu amefunua haki yake kwa kufanya wokovu upatikane kwa wote wenye dhambi, wanaoamini na wasioamini, wote waokolewe kupitia wokovu unaopatikana kwa njia ya imani. Haki ya Mungu. Yaani baada ya kuwa na ile haki ya Mungu, inapaswa sasa unatakiwa uishi kwa imani. Mwambie jirani yako, ishi kwa imani. Yaani mambo mengi sana kwenye maisha yako haya matokeo yake sio mazuri kwa sababu bado haujamlingana Mungu, hauishi kwa imani. Unaishi kwa akili zako au kwa akili zangu. Tunaishi kwa akili zetu. Yaani tunaenenda kwa mawazo yetu. Sasa hiyo hali ya kumlingana Mungu kwamba dhambi yao kubwa hawa mataifa na Wayahudi na Wayunani, dhambi yao kubwa wameacha kumwinua Mungu kwa sababu wanaishi kwa akili zao wenyewe. Hapo ulipo mwana wa Mungu, mpaka umezaliwa, vita ilianza kupiganwa ukiwa bado kiluilui, vita ilipiganwa.
Amen.
Mimi na wewe tukiwa viluilui, vita ilipiganwa. Wenzetu milioni mamilioni walikufa. Akatokea mtu anaitwa Simoni, akatokea mtu anaitwa Mguchi, akatokea mtu anaitwa Peter, akazaliwa. Alafu Mungu anamshangaa huyu jamaa ambaye analegalega kwa imani. Njaa ya siku moja tu unauza uhalali wako na umiliki wako kwa sababu ya kukosa chakula cha ngaa siku moja. Kukosa imani, sema kukosa imani.
Kosa imani.
Watu ambao wanakosa imani, Mungu kwanza huwa hana mpango nao. Watu ambao wanakosa imani, uso wa Mungu hauko juu yao. Wala ile ghadhabu ya Mungu huwa iko juu yao. Mungu anasema wenye haki wataishi kwa imani, imani hata imani, imani hata imani. Katika jina la Yesu, pokea imani, pokea imani. Nikaa naona kuna vitu vinakuja, vitu vikubwa tu naona. Yaani vitu ambavyo tunaviwazawaza. Mimi nikapiga hesabu jiji la Dar es Salaam pale lina magari mangapi? Kuna watu wamepaki magari mle hayana kazi. Kwa nini wasiyalete hapa? Anasema umekosa imani kwa sababu hujaomba, na ndio maana nashindwa kuyatengua yaje hapa. Bwana anakwenda kufanya kitu mchana wa leo, anakwenda kutengua ili aje kwenye nyumba yako kwa jina la Yesu. Wala basaka shikarabasha. Simama hapo ulipo. Haleluya, simama hapo ulipo. Oh, yes. Nataka imani hata imani. Dhambi ya mataifa umeiona. Ya imani nyingine. Manake hata mwabudishaji tumwabudu Mungu tukapate kuomba. Angane nawe. Huo wimbo ulikuwaje huo? You are Yahweh, you are Yahweh, you are Yahweh, Alpha and Omega.
Alpha and Omega. You are Yahweh, Alpha and Omega.
You are Yahweh, Alpha and Omega. Oh, you are Yahweh.
You are Yahweh. You are Yahweh. You are Yahweh. You are Yahweh. You are Yahweh, Alpha and Omega. You are Yahweh, Alpha and Omega.
Luka namna hii, luka namna hii, uone ukuu wa Mungu, uone ukuu wa Mungu, uone ukuu wa Mungu.
You are Yahweh. You are Yahweh, Alpha and Omega. You are Yahweh, Alpha and Omega.
Natamka baraka juu ya maisha yetu. Natamka imani juu ya maisha yetu. Natamka nguvu juu ya maisha yetu. Natamka uweza wa kimungu juu ya maisha yetu. Natamka kuinuliwa kutoka mavumbini na kutuketisha na wakuu wa nchi juu ya maisha yetu. Natamka juu ya amani ya taifa la Tanzania juu ya maisha yetu. Natamka amani juu ya taifa la Mungu Israeli juu ya maisha yetu. Natamka kuponywa juu ya maisha yetu. Yesu anakuponya mchana. Yesu anakuponya mchana. Yesu anakutana na mahitaji yako mchana leo, kwa sababu umemlingana Mungu, kwa sababu umejua nafasi ya kosa lako, umejua nafasi ya Mungu, umejua Mungu anapoishi. Mungu anataka utukufu, nami niko tayari kumsifu. Nenda mbele za Mungu kaombe, omba Bwana, mwambie Bwana, huu ndio wakati, Tarabashakara. Popote ambao imani zao zimeshuka mchana wa leo, Bwana anakupa nguvu. Rikarabasaka. Simoni, kamata maiki. Riposhekerabasa.